Jangwani unaweza ukapanda mmea ukaota?
Hapana.
Sauti jamani, utaota au utaota?
Hauoti.
Jangwani unaweza ukavuna?
Hapana.
Ni jangwani ambapo hakuna nini? Kitu. Lakini Bwana anasema wape ruhusa ili wakanitumikie jangwani. Yaani makusudi ya kwenda kuwaokoa sio waje wakae na kubweteka. Waje waifanye kazi ile walioitiwa. Yaani Mungu anakukomboa ila na yeye anataka faida kwako. Sema amina. Anataka faida kwako. Alitaka faida kwao, ya kwamba na wakomboa watu hawa, ila kusudi la kuwakomboa wakaifanye kazi jangwani. Sema amina.
Amen.
Ndio maana watu waga na waeleze ya kwamba hakuna mwanadamu anayostahili kusema ya kwamba sina fedha, sina mali, siwezi kumtumikia Mungu. Nitarudia kusema, mwenye fedha, mwenye elimu, asiyokuwa na fedha, awe jangwani kwenye mapito magumu, bado utumishi unamuhusu.
Amina, amina.
Bado kazi ya Mungu inakuhusu.
Amen.
Bado kulitaja jina la Bwana linakuhusu.
Yes.
Bado kuabudu inakuhusu. Iwe jangwani siwe jangwani, iwe jangwani mahali pakavu, unafanya biashara inagoma, lakini bado kumcha Mungu kunatakiwa pale pale.
Ndio. Yes. Amina, amina.
Makofi kama unanielewa kanisa.
Amen.
Naomba unielewe vizuri na usikilize vizuri. Sema amina. Tukuombee upone, lakini ulete faida. Ulete faida mbele za nani?
Za Bwana.
Uwe faida mbele za nani?
Za Bwana.
Mungu hajashindwa kutenda. Kazi yake ipo, na wala Mungu hajarara. Yuko kwa ajili ya watu wanaoitafuta jina lake usiku na mchana, na yuko tayari kututumikia, na yuko tayari kulisafisha jina letu, na yuko tayari kutunyanyua kutoka mavumbini kwenda juu. Lakini anasema atakayesikia sauti yake na kuitii, huyo ndiye atakayebebwa kwenda juu. Nami ninataka wewe, sijui unanielewa vizuri.
Amina. Amen.
Kumbe kuombewa na kufanikiwa sio shida kwake. Maisha mazuri sio shida kwake. Mambo kwenda sawa sawa sio shida kwake. Lakini point ni moja. Tunaisikiaje sauti yake? Tunaibebaje kazi yake? Tunabebaje maarifa yake? Tunakipa kipaumbele kipi katika maisha ya kila siku? Sema amina.
Amen.
Ni jambo gani tunaliwaza tunapolala vitandani mwetu? Jambo gani tunaliwaza tunapokuwa majumbani kwetu?
Yes.
Ni jambo gani tunalolipa kipaumbele hata tunapokuwa katika maisha ya kila siku? Uwe binti, uwe mzee, uwe babu, uwe mjomba, uwe shangazi, lazima ulete faida mbele za Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
Hebu pokea.
Amen. Napokea.
Amina. Na wewe ulioko mahali hapa unaotaka kupona, sijui kensa, sijui utumbo umejikunja, sijui ini limekwenda kushoto, sijui mambo yameharibika, sijui mgongo umekata enka, sijui vitu gani. Naomba nikueleze, tunapoingia kwenye maombi, kuwa na pointi moja ya kwamba Bwana ukiniponya, naanza na kazi yako.
Yes. Ndio. Amen.
Naanza na kazi yako.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Mungu naye anataka maombi ambayo ndani yake hayo maombi ambayo yanataka pointi. Anataka maombi yenye pointi. Anasikiliza pointi ya mwanadamu ya kwamba anataka nimponye ili iweje, anataka afunguliwe ili iweje, anataka abarikiwe ili iweje. Na baraka zinazotokana na yeye hazina majuto, ni vile tu jinsi ambavyo wewe utakavyoziendesha. Na Mungu anataka akubariki na zile baraka zilete faida. Kama uko tayari, sema niko mahali hapa.
Yes. Niko mahali hapa.